Wakati kombe la shirikisho likiendelea kutimua vumbi katika hatua ya nusu fainali ambako Young Africans tayari wamekwisha kuingiza mguu mmoja katika michuano hiyo fainali, na hivi sasa na kusogezea taarifa za chini chini kuhusiana na mshambuliaji wa Marumo kuja kuziba nafasi ya Mayele, na huyu ndiye mrithi wa Mayele baada ya Mayele kuwaniwa na timu kadhaa barani Afrika kutokana na uwezo wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha. Sasa inaelezwa kwamba, na hizi ni taarifa za ndani kabisa kutoka pale katika timu ya Yanga, timu ya wananchi, ambako taarifa za chini chini zinaelezwa kwamba mshambuliaji wa Marumo kuja kuziba nafasi ya Mayele. Inaelezwa kwamba mshambuliaji wa klabu ya Marumo Gallants na raia wa Afrika Kusini Raga Chivaviro anatajwa na viongozi wa Yanga kuja kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambaye msimu ujao kuna uwezekano mkubwa akatimkia ndani ya klabu hiyo. Raga mpaka sasa amepachika jumla ya mabao 5 kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu, sawa na Fiston Mayele wa klabu ya wananchi Young Africans. Wakati Yanga wakiendeleza sherehe zao za kushinda hapa nyumbani kwa Mkapa, sasa kuna taarifa za chini chini ambazo zimezuka na kueleza kwamba mshambuliaji wa klabu ya Marumo kutoka pale Afrika Kusini anaelezwa kwamba yeye ndiye atakayekuwa mrithi wa nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Marumo Gallants raia wa Afrika Kusini Raga Chivaviro anatajwa na viongozi wa Yanga kuja kuchukua nafasi ya Fiston Mayele ambaye msimu ujao kuna uwezekano mkubwa akatimka ndani ya klabu hiyo. Raga mpaka sasa hivi amepachika jumla ya mabao 5 kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, sawa na Fiston Mayele wa Yanga. Je, mwananchi una maoni gani juu ya uwezo wa mshambuliaji huyu mahiri kutoka pale Afrika ya Kusini, kutoka katika klabu ya Marumo Gallants ya kule Afrika ya Kusini? Je, ataweza kufuata nyayo za Mayele katika msimu ujao? Kwa maana kwamba Mayele anatajwa kuwaniwa na timu kadhaa huko barani Afrika na mpaka sasa hivi tayari dau nono limeshawekwa mezani. Je, unadhani Mayele atatimuka ama ataendeleza ubabe wake pale Yanga na kushikilia rekodi nyingine? Kumbuka Yanga pia wanawania kombe la shirikisho fainali baada ya kuitandika hii Marumo kutoka pale Afrika Kusini mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa huyu mshambuliaji yeye anatajwa kwamba anawaniwa na viongozi wa klabu ya Yanga kuja kuziba pengo la Kalala Mayele ambaye hivi sasa anatajwa kuwaniwa na klabu kadhaa hapa barani Afrika. Je, una maoni gani juu ya ujio wa mshambuliaji huyu kutoka Marumo Gallants ya kule Afrika ya Kusini? Hii ni Ako TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Kulike.